Salama kwema.
Kwema.
Karibuni Moshi.
Shukrani sana bwana. Bwana, tuambie wewe mshabiki wa timu gani kwanza?
Ibada mimi mshabiki wa Simba Sports Club wa miaka mingi nikiwa mdogo mpaka nimefikisha umri wa miaka 32, ya miaka 52 mpaka sasa hivi.
Ni Simba.
Sijawahi kuhama timu hiyo.
Je, kubadilika?
Sijawahi kubadilika. Yeah.
Simba tu.
Mimi sio Manara. Mimi sio kubadilika.
Je, kubadilika?
Maisha. Yeah.
Simba mpo mjini hapa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Polisi Tanzania. Unazungumziaje kwanza kama mtu ambaye ni mdau, ni mwanachama wa Simba, si ndio? Yeah. Lakini pia ni mtu ambaye unaifuatia Simba kwa muda mrefu.
Yeah. Ukweli ni kwamba hivi Simba sasa hivi si ya kuzania vile watu walivyokuwa wanazania. Simba tuliumba kidogo, lakini Simba sio ya sasa hivi. Simba ni kiboko ya kukote pale, ndio maana tuko sasa hivi nafasi ya 10 kwenye Afrika. Tuko nafasi ya 10.
Mnajiandaa kwenda kuzindua tawi pale Himo.
Ni kweli exactly saa 4 tunaondoka zetu hapo kwenda Himo. Tutaenda kuzindua tawi letu pale, na sisi kama wanachama wa Simba, tawi la Simba la mkoa wa Kilimanjaro, sisi tumeshajipanga tunaondoka leo bei saa 4, saa 4, saa 5 tutakuwa tuko pale Himo. Tutalizindua kwa heshima zote, na baadhi ya watu wa Simba tutabeba kidogo ambao wataamua kuondoka na sisi. Acha tuingie pale tukazindue ile tawi.
Bwana, sawa. Simba inazungumzwa kwamba VAR inakuja katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Orlando Pirates.
Kilicholeta VAR ni Simba. Kuna timu gani imeleta VAR zaidi ya Simba? Ushasikia VAR imeletwa na timu gani zaidi ya Simba?
VAR ndo mara ya kwanza Simba anaileta.
Kwanza kuzinduliwa na Simba VAR.
VAR inakuja kuona makosa ama matukio ambayo hayaonekani.
Exactly, ni kweli. Yes. Kwa sababu gani? Tunachokiongea ni kwamba tunachokifanya mpira wetu ushakuwa mkubwa na baadhi ya watu wanatubeza, sisi sio wa kubezwa. Sisi tuko matawi ya juu sana.
Matukio ya ukakasi yote
Yote tunayamaliza. Ukakasi kama VAR ikiwepo, maana ukakasi utakuwepo tena. Kwa sababu sinaonekana kila kitu. Mimi mwandishi na msemaji, sitakuwa na mengi sana. Ngoja tukafungule tawi leo Himo. Nawatakia kazi njema na tutakuweko pamoja. Pamoja kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Haya.